Hata wananchi unavyowaona wanashangilia, sio kwamba wanashangilia kwamba mimi wamenikamata, a. Wanachoshangilia unamtoa dokta wao mzuri, watampata wapi mwingine? Nitizungumze tu ukweli. Unavyotichukua mimi hapa uraiva kunipeleka huko polisi, unakuwa hujafanya jambo. Utamu wa rushwa hauoni hapo, utamu wa rushwa, ila utamu wa haki nkunididimiza mimi. Haya mambo ni ya kuzungumza, labda tiongee tu ukweli. Sawa mgosi, nitiongee ukweli. Ni kwanza mimi tinachoshukuru wewe umekuja mmenihaloni, ujaja na tagi, ujaja na wenzio vitasa, ujaja na wale wako ning'inia ning'inia kwenye mabomba, maana wale hawana msamaha, msamaha wako kuvunja kiuno. Umekuja mwenyewe, hata kwa sababu umekuja mwenyewe kinazungumza. Mheshimiwa, mimi kwa kifupi unavyotiona cheti changu kimetiwa X. Baada ya kutiwa cheti X, nikaitwa na mimi rais kanitia X. Kwa cheti kimetiwa X, mimi nimetiwa X. Ukinipeleka polisi niende huko na nili, niende huko gerezani, michezo itaendelea huko ni XX. Mimi hapa rais mwenyewe hanitaki. Mimi sina bakula, titakula wapi? Ndio maana nimeamua kujijukumu, nimekaa chini, nimefungua kiofisi changu, ili mradi watoto wapate bakshishi wale wale kidogo, matumbo njia chooni ile nyasi lisikauke. Umenielewa mheshimiwa? Ndio maana nimeamua mimi kufungua pale, na sio pale kwangu mimi timewekwa tu. Utaiva mgosi. Hata naomba tisaidiane, rushwa ina utamu wake na sheria ina utamu wake. Ngoja tikueleze tu kweli. Nakwambia haya mambo ya kuongea kwa sababu kuna majambazi. Sometimes wanakamatwa na watu wanamalizana. Unaelewa? Ukiacha majambazi vile vile kuna wauza unga, wauza bangi, wauza vitu vya magendo, wauza nini. Watu wanafanikiwa maishani kwa kula vitu vya rushwa rushwa. Ndio maana tunakueleza rushwa ni tamu. Hata mimi pale tumefungua kwa sababu rushwa ntamu. Rushwa ntamu bwana, acha mambo yako legeza legeza. Yaani hivi unafikiri kama ungekuwa unachukua wale madada poa wale machoma tingemalizana tu hapa, tusinge kamatana kamatana bwana. Timalizane tu bwana.
Sasa naomba nisikilize. Bahati nzuri unazungumza kwamba cheti chako kilipigwa X. Ni kwamba ufai katika swala la kimatibabu ya kibinadamu, haifai.
Ndio.
Si umenielewa? Sasa wewe ni bora ungekuwa unatibia labda wanyama, unatibia ngedere, unatibia kuku. Wewe unatiba kibinadamu, unaenda kuua watu bila hatia. Shanielewa? Sasa mtu kama wewe unakuja kuniambia ati kwamba ati kuna madhara, kuna nini, kuna nini, na mimi unasema kama tagi. Bora ukutane na tagi kuliko mimi mtu mmoja. Mimi na roho mbaya. Shanielewa? Mimi na roho mbaya kweli kweli, una roho mbaya, na roho mbaya. Yaani wewe nakupeleka ili iwe funzo.
Tiwe fundisho tena.
Tumalizane bwana, mambo madogo haya. Tunamalizaje? Tunamalizaje?
Tena kukatia hela.
Sasa hapa ndo umekwisha. Unataka kunipa rushwa, si ndio maana yake?
Sina kutoa. Naomba mate.
Kwa hiyo unataka kunipa rushwa, si ndio maana yake?
Nakupa kidogo familia yako ikale. Wewe unaponipeleka kule mimi unapata faida gani bwana?
Sasa nisikilize.
No.
Yaani unanitoa katika swala la binadamu kupoteza uhai. Yaani unanitoa kwamba nikulinde, yaani unanilinda bado uendelee kuwa watu. Si ndio maana yake? Yaani kesho na kesho kutwa mke wangu, watoto wangu waendelee kufa kwa Dr. Taira kama wewe, yaani kwa kutiba mbovu. Umenielewa?
Unanitosha bwana.
Sasa nisikilize. Yaani wewe nakupeleka jela hili iwe funzo.
Sasa fundisha, mkachukua walimu wanaofundisha.
Na nisikilize, yaani wewe ni jela, jela ni jela.
Mbona unanipiga Tanganyika jeti?